Hearse ili tusaidie kubeba mwili wa gogo wetu. Vijana wa family tafadhali ungetoa mbio. Vijana wa family tuharakishe kidogo ili pamoja tushike mwili ya gogo tutoe mahali hapa penye atapumzika. Vijana jebaga yuto family ungeingia mbio.
Asante, asante sana, asante sana mama, asante kwaya, asante kwaya,
Asante kwa
asante. Tunapata maombi ya kufika nyumbani salama kutoka kwa Reverend Kori.
Basi tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, tunanyenyekea miguuni pako tukikushukuru Mungu kwa uongozi wako tangia tulipoanza kusindikiza mama wetu. Na sasa hivi Mungu tumefika mahali hapa na tunakuomba Mungu utupe utulivu, utupangusie machozi, utufariji na Mungu tushikilie, ili kwamba tunapoendelea na sherehe hii ya kusherehekea maisha yake hapa duniani, Mungu utuongoze. Kwa hivyo ukae pamoja nasi Bwana, utupe neema zako na baraka zako, ukatutulize kwa mapenzi yako. Jinani mwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Nionapo amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
wenye tunasika kwa magari tuingie kwa hema. Majirani wanaingia kwenye hema ya chini, familia watakuja chini hiyo hema imeandikwa familia pale, alafu viongozi hapa juu, alafu kanisa pia kwa laini moja na
Asante. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Unihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia, katikati ya njia lake. Kwa ajili ya jina lake, hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Tutapata maombi kutoka kwa moderator wetu.
Pia tuweze kuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, katika utatu wako, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunazidi kushukuru kwa kuweza kutuongoza Kufika salama, na mama yetu Mama Esther amefika kwenye mji wake kwa usalama. Kwa hivyo tunazidi kukabidhi ibada na hafla hii yote mikononi mwako. Mungu, kuwa mwelekezi na mfawidhi wa kila kipindi Bwana. Wacha wanaokuja kila katika boma hili, kila tamko liwe ni kufariji mioyo hizi, ili Bwana watoke hapa kama wako afadhali. Mwenyezi Mungu, asante sababu utaweza kufariji mzee Melei, watoto wake wote, jamii na jamaa. Asante Bwana sababu utakuwa pamoja nasi na wageni ambao watakuja kwenye mji huu kutoka mbali na karibu. Mwenyezi Mungu, tuomba tu kwamba uweze kuandalia barabara zao ziwe salama, wafike kwa usalama, tuweze kujumuika pamoja, watufariji ili kila kitu kiwe ni kizuri. Tutakapofungukana tukitoka nyumbani tukirudi nyumbani, Mwenyezi Mungu usalama uweze kuandamana pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu, tunaomba haya yote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana. MC atatupea direction jinsi tunavyoketi.
Asante, asante sana Reverend. Basi familia wataketi mahali penye walikuwa wameketi jana, upande ule mashariki ama magharibi mwa uwanja. Alafu viongozi wataketi hapa penye kuna viongozi hapo juu. Vile vile kanisa inaonekana tu ukiangalia penye wachungaji wako, jua kwamba mahali pale ni kanisa. Majirani na marafiki wengine wote tutaingia kwenye hema ya chini, manake inatutosha wote. So karibuni sana, nitaomba tujipe nafasi mzuri, tujipe nafasi nzuri, familia wachukue nafasi hao, gari hilo liondolewe mahali pale, hizi magari ambayo iko kwenye uwanja siweze kuondoka sasa, ili ratiba ya ibada itaendelea mahali hapa. So naomba magari siondolewe polepole kwa utaratibu. Sisi pia spillover ya familia itaruka upande ule. Spillover ya familia, hiyo hema ya chini yenye majirani wako itakuwa spillover kwa kona. So tufanye namna hiyo, tufanye namna hiyo. Asante sana studio, tupate wimbo tunapoendelea kujipanga polepole mahali hapa. Muda si muda, ratiba ya kanisa itaendelea. Ni ile tu na ngoja tuweze kupata oda. Asante sana. So Paul B watu tutakuwa tayari punde tu, au utulivu ikipatikana mahali hapa, au utatukaribisha rasmi. So amoja wanaktae nyone garini. Asante. Studio, tupate wimbo kidogo, pole pole tu.